Jeshi la Israel limesema limekamilisha operesheni yake dhidi ya wanamgambo wa Hamas katika hospitali kubwa ya Gaza, Al-Shifa, na wanajeshi wote wameondoka katika eneo hilo. IDF inasema kuwa iliwakamata takriban washukiwa 900 wakati wa operesheni hiyo iliyodumu kwa wiki 2 na kuwaua wapiganaji kadhaa wa Hamas. IDF inasisitiza kuwa operesheni hiyo ilizuia madhara kwa raia. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas imesema makumi ya miili imepatikana katika jumba la Al-Shifa. Kulingana na mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO, wagonjwa 21 walifariki wakati wa shambulizi hilo. Israel imekuwa ikiishtumu Hamas kwa muda mrefu sasa kwa kutumia hospitali kama maeneo ya kujificha na kuanzisha mashambulizi, jambo ambalo inakanusha. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu maswala ya kibinadamu ya Gaza inaongozwa na Georgios Petropoulos. Akizungumza na BBC kutoka Gaza, amesema pande zote zinafaa kuruhusu hospitali kufanya kazi ipasavyo.
Sadly, in this conflict, we are unable to get parties to this conflict to understand that hospitals need to be allowed to remain hospitals.
Cha kusikitisha ni kwamba katika mzozo huu hatuwezi kupata wahusika katika mzozo huu kuelewa kwamba hospitali zinahitaji kuruhusiwa kusalia kuwa hospitali.
The international humanitarian law tells us that if a hospital is functioning as a hospital, is at a protected place.
Sheria ya kimataifa ya kibinadamu inatuambia kwamba ikiwa hospitali inatoa huduma za hospitali ni mahali pa ulinzi.
We continue to call on all parties. You have to let these hospitals be hospitals.
Tunaendelea kutoa wito kwa pande zote waache hospitali hizi ziwe hospitali.
If any side is using it as anything other than that, it stands to lose its legitimate status as a protected site.
Ikiwa upande wowote unaitumia kwa shughuli yoyote isipokuwa hiyo, itasimama kupoteza hadhi yake halali kama eneo linalolindwa.
We don't have enough of these things left here in the Gaza Strip be hospitals. If any side is using it as anything other than that, it stands to be playing games like this.
Hatuna sehemu muhimu za kutosha zilizobaki hapa kwenye ukanda wa Gaza kucheza michezo kama hii.
Jeshi la Israel limesema lilifanya amri cha Islamic Jihad kando na ukumbi wa hospitali ya Al-Aqsa ambapo mamia ya watu wamekuwa wakipata hifadhi. Watu wanne waliuawa katika shambulio hilo, akiwemo yule ambaye Israel inasema kuwa ni kamanda wa kundi la Jihad. Israel inawashtumu wanamgambo wa Hamas na kundi la Islamic Jihad kwa kujificha ndani ya majengo ya hospitali, jambo ambalo bado wanakanusha. Mpiga picha wa Kipalestina Al-Hamad ambaye alikuwa miongoni mwa waliojeruhiwa alielezea kilichotokea.
قصفوا الخيمة بغير سابق انذار.
Walivamia hema bila ya kutoa onyo lolote.
قاعدين احنا في امان الله في الخيمة كصحفيين، يعني لا في ارهابيين ولا في شيء، احنا صحفيين قاعدين نضبط صورنا وكاميراتنا.
Tunakaa kwenye mahema haya kama kundi la wanahabari kwa amani bila ya magaidi miongoni mwetu. Tulikuwa tunatayarisha kamera zetu, kisha ghafla hema letu likavamiwa.
انذار، قاعدين احنا في امان الله في الخيمة كصحفيين، يعني لا في ارهابيين ولا في شيء، احنا صحفيين قاعدين نضبط صورنا وكاميراتنا.
Kila kitu kikawa giza, mawe yakawa yanatua juu ya vichwa vyetu na kulikuwa na moto.
فجأة انقصفت الخيمة علينا.
Madaktari kadhaa na raia katika jengo hilo lililoharibiwa waliambia AFP kuwa takriban miili 20 imepatikana, baadhi yao ikionekana kukanyagwa na magari ya kijeshi. Miili hiyo ilipatikana karibu na lango la magharibi la jengo hilo ambalo jeshi la Israel lilitumia wakati wa kuondoka kutoka kwa uwanja wa hospitali siku ya Jumatatu. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Hamas imesema jeshi lililipua zaidi ya nyumba 20 ndani ya saa 24 katika mji mkuu wa kusini wa Khan Yunis, ambapo mapigano yamepamba moto karibu na hospitali za Nasir na Al Amal. Wapatanishi wa Marekani, Qatar na Misri wamekuwa wakishinikiza kusitishwa kwa mapigano na kuachiliwa kwa mateka, lakini afisa wa Hamas Osama Hamdan amesema kwamba hakuna mazungumzo yoyote hadi sasa. Mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu yameonya kwamba watu wengi yamkini milioni 2.4 katika eneo la Gaza wanakabiliwa na baa la njaa. Meli ya pili iliyobeba bidhaa za msaada kupitia bahari ya Mediterania ilikuwa karibu na pwani ya Gaza siku ya Jumatatu, kulingana na tovuti ya vesselfinder.com, siku chache baada ya kuondoka Cyprus. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye ofisi yake ilisema alifanyiwa operesheni siku ya Jumapili, ameapa kuiangamiza Hamas, ikiwa ni pamoja na katika mji wa kusini wa Gaza wa Rafah.
Taarifa yake Phyllis Mwatee. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba jeshi la Israeli kuondoka katika hospitali ya Al-Shifa katika mji wa Gaza baada ya uvamizi wa wiki 2 inamaanisha nini katika vita vyake na Hamas? Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kikanda na kimataifa Mohamed Isa kutoka Tanzania.
Na hii ni tafsiri, inaonekana ni tafsiri ya kwamba Israeli sasa inaanza kuona zile kelele za jumuiya ya kimataifa kuhusu ukatili uliofanyika kwenye Shifa, hospitali ya Shifa, kwa kweli zitawakwaza huko mbele wanavyoendelea. Lakini pia nadhani ni mbinyo wa serikali ya Marekani ambayo kuvamiwa kwa hospitali ya Shifa ilikuwa ni hatua mojawapo katika awamu ya pili ya mashambulizi ya Israeli kuelekea eneo la kusini mwa Gaza. Kwa hivyo kama wamesimamisha mapigano haya kwa taarifa hii, ni kama kuonyesha kwamba kuna dalili Nzuri kiasi fulani na habari njema kama hiyo, pengine Marekani inatumia mbinyo kidogo kwa Israeli.
Mohamed Issa, unasema hayo ikiwa ni wiki moja tu sasa imepita tangu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liweze kupitisha azimio la kutaka usitishaji wa haraka wa mapigano kule Gaza. Hii inaweza kuwa ndio sababu ya jeshi la Israeli kuachilia hospitali hii ya Al-Shifa.
Naam, inaweza ikawa ni moja ya hilo, kwa sababu kwa mujibu wa mshauri wa masuala au usimamizi wa masuala ya haki za binadamu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni kwamba hospitali ya Shifa inaweza ikawa ni eneo mojawapo la kuthibitisha mauaji ya kimbari au genocide yaliyofanywa na jeshi la Israeli, na azimio lile lilikuwa linataja miongoni mwa maeneo ambayo wanatakiwa Israeli waache kushambulia ni hospitali. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba kwa namna fulani Israeli ionyeshe kwamba inatekeleza kwa kiasi fulani azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Tukirejea nyuma tu kidogo, kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mito ilikuwa ni mingi sana ya kutaka walau mapigano yaweze kusitishwa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini hilo halikutekelezeka. Ramadhani bado inaendelea, mapigano bado tumeyaona. Nini kilikuwa kinashindikana kuweza kufikia usitishaji mapigano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ni ule ubabe tu wa Israeli kwamba yenyewe haiwezi kusikiliza, kwamba yenyewe ni ya kuonewa huruma, inapiga sauti na kelele kwamba wenyewe ndio wanaoshambuliwa na hatari ya usalama wake. Kwa hiyo wanafanya hivyo kujitetea, ubabe wa Israeli, lakini pia kuungwa mkono na mataifa kama ya Ulaya na Marekani. Kulikuwa kuna kama wanaipa ruhusa Israeli iendelee kushambulia, lakini kwa upande mwingine pia kulikuwa na suala la mateka wale ambao Waisraeli wako mikononi mwa Hamas. Kwa hivyo inakuwa kama inaweka masharti kupitia wale mateka kwamba haitosimamisha vita bila kuachiwa mateka wale na bila masharti yoyote, na Hamas nao wanasema sisi hatuachii mateka mpaka kwa masharti. Kwa hiyo unaona hilo lilikuwa linatatiza kufikia makubaliano.
Hatua hii ya kwanza kabisa ya Israel kuweza kusitisha ama kusimamisha mapigano kwa muda katika eneo hili la Al-Shifa ambayo ilikuwa imelizunguka na yenyewe ikisema ilifanya hivyo kwa sababu Hamas walikuwa wakitumia kama ngome yake ya mapigano. Hii inaleta mwanya gani kuelekea usitishaji mapigano na nini hatma ya vita hivi kati ya Israel na Hamas?
Kuna matumaini baada ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na mbinyo kidogo wa Marekani, Israeli wamekubali kurudi kwenye meza ya mazungumzo kule Misri na kule Doha, Qatar. Kwa hivyo ikiwa patakuwa na dhamira ya dhati kwa upande zote mbili na kukawa na mbinyo wa ziada kidogo, pengine kunaweza kukapelekezea kusimamishwa kwa mapigano, sio tu kwa muda mfupi, hata kwa muda wa moja kwa moja, kwa sababu Israeli sasa hatari iliyopo ni kuona taswira yake au sura yake kimataifa ikoje, imekuwa kama imeachwa peke yake. Kwa hivyo ni muhimu sana hili.
אנחנו מזה כ-3 ימים פועלים בתוך בית החולים שיפא ביחד עם שייטת 13. מה שאנחנו רואים פה, אנחנו נמצאים עכשיו במתחם הרנטגן של בית החולים, בתוך חדרי ה-MRI שהפכו להיות מתחמי שהייה של אוכלוסייה ובתוכם מחבלים. אנחנו נראה לכם מה היה פה שהגענו. בואו נתקדם. זה החללים המרכזיים של מתחם ה-MRI.